Mbelgiji wa Simba Sven Vandenbroeck amefunguka kuwa striker wake Meddie Kagere ataanza katika mechi dhidi ya Young Africans kesho Jumapili, tarehe 8 Machi 2020. Yuko sawa na alipumzika kwa muda katika mchezo uliopita wa juzi dhidi ya Azam na sababu maalum. Sasa Sven ameweka wazi kuwa aliamua kumweka bench Kagere katika mechi hiyo ya juzi, kisha kuingia katika dakika 61 alichukua nafasi ya Deogratus Kanda, sababu kubwa ya kumfanya awe fiti kwa mchezo wa Jumapili, yani kesho, akiamini amekuwa msaada mkubwa katika kikosi hicho. Kipute hicho pia ni miongoni mwa wachezaji ambaye atakuwa ni miongoni mwa watu wenye msaada mkubwa, kwani amekuwa akiwafunga Young Africans kwenye michezo miwili mfululizo waliokutana katika dabi ya msimu wa kwanza kutua Tanzania 18, 19, 19, 20. Aliweza pia kufunga penalti na ikumbukwe ule mchezo ambao Simba alishinda goli 1-0, pia yeye ndiye aliyetupia kambani. Mara baada ya kuingia na akitokea benchi juzi, Kagere ambaye anaongoza kwa mabao msimu huu alifunga bao moja kati ya matatu ya Simba, huku Azam wakipata mawili. Sven ameambia vyombo vya habari kuwa Kagere hataanza kwenye mechi hiyo kwa sababu yuko sawa kwa sasa baada ya kuwa na majeraha ya enka aliyoumia katika mechi dhidi ya Stand United katika kombe la shirikisho yani FA kule Shinyanga. Lakini tulicheza kule Shinyanga kwenye FA ndipo Kagere akapata majeraha kidogo sana, ndio maana kwenye mechi ya Azam alianzia nje lakini bado akaingia na kufunga. Lakini kwa mchezo dhidi ya KMC hakuwamo kabisa katika kikosi hata bench. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonekana kwa namna gani pia alipewa muda wa kuweza kurecover na kurejea katika utimamu wake salama salimini. Lakini ni furaha kuona aliingia na kufunga na amefunga bao baada ya mechi kadhaa kutokufunga huko nyuma. Subiri kuona akianza katika mechi ijayo siku ya Jumapili dhidi ya Young Africans. Nazungumzia wanajangwani ambao kwenye pambano hilo pia wanakutana na miamba wenzao wa soka nchini Tanzania ni Simba, wakati wenyeji wa mchezo huu watakuwa ni Young Africans, huku maandalizi yote yakionekana kuwa sawa, lakini ugeni rasmi ama ugeni maalum ukiwa ni wa Ahmed Ahmed akiwa ni rais wa CAF tayari umetangazwa rasmi na mapokezi yatafanyika na kuweza kuwa sehemu ya watakaolishuhudia pambano hilo, lakini pia kuweza kuwa na ziara ya siku 3 nchini Tanzania kushuhudia na kutembelea viwanja mbalimbali, ambako pia Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo yeye alizungumza kwamba mapokezi yatafanyika na ataonyeshwa maendeleo ya viwanja mbalimbali ikiwemo Chamazi, lakini uwanja ama viwanja viwili vya Simba vile vya Simba vya nyasi bandia na nyasi asilia ambavyo vimejengwa vya mazoezi kule Bunju B. Simba Mo Arena atatembezwa huko kuweza kuona namna gani ya kuweza kuvitembelea na mengine mbali mbali. Lakini pia kumekuwemo na mwendelezo mbalimbali wa baadhi ya wachezaji. Kila mchezaji anacheza katika timu zote hizi, Simba na Yanga, amekuwa na hamu na kiu ya kucheza katika pambano hili la watani wa jadi kuweza kuonesha uwezo wake, kuweza kuisaidia timu, lakini mara kadhaa pia kuweza kuwa sehemu kubwa ya msaada katika matokeo ambayo timu inakuwa inahitaji katika kipindi hichi cha hivi karibuni. Lakini pia hakuna mchezaji yote anayecheza Yanga wanacheza Simba ambaye hatamani kucheza katika mchezo huu, na ndivyo ambavyo imekuwa pia hata kwa Meddie Kagere, na mwalimu Sven mwenyewe amethibitisha kwamba the Bull Striker Meddie Kagere MK14 atakuwepo kwenye pambano hilo. Wakati nyota wa Simba na Young Africans wakitoa mitazamo yao tofauti kuelekea kwenye mechi ya Jumapili, watani wao wa jadi, mshindi wa mechi hiyo ataandika heshima ya kumfunga mara nyingi zaidi mpinzani wake kwa miaka 10 iliyopita. Simba na Young Africans wamekutana kwa mara ya pili msimu huu kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam mara baada ya kutoa sare ya 2-2 kwenye mzunguko wa kwanza. Mashabiki wa timu hizo kila mmoja amekuwa akitamba na akitoa maoni yake kwa wenzake na kuchomoza na ushindi katika mchezo wa kesho siku ya Jumapili ya tarehe 8 katika historia ya dabi ya Dar es Salaam, huku nyota wa zamani wa timu hizo kongwe wakitoa tathmini yao kwenda kwenye mchezo huo na watani wa wajadi. Licha ya tambo za kila upande, rekodi za miaka 10 ya timu hizo zimebalance kila upande, licha ya Simba kubebwa na historia ya kufunga mabao mengi katika kipindi hicho ukilinganisha na Young Africans. Katika mechi 20 ambazo zimewakutanisha timu hizo tangu Aprili 4, 2010 hadi Februari 19 hadi Februari 19, hapana, ilikuwa ni Januari 4, 2020 ambako kila mmoja ameshinda michezo 6 na kutoa sare mara 8 alipokutana, ukiachilia mbali sasa ile sare ya 2-2 ya msimu huu katika mechi ya mzunguko wa kwanza.
Lakini katika mechi hizo pia 20 ni kwamba zinajumuisha mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati CECAFA. Simba iliwafunga Young Africans bao 1-0 katika mechi tatu tofauti na kupata ushindi mwingine mnono wa mabao 2-1 na 5-0 na 4-3. Young Africans katika mechi hizo 20 imefunga Simba mara 6 na kupata ushindi mabao 2-0 katika mechi tatu tofauti na ule wa 1-0. Lakini katika michezo mingine mitatu tofauti tangu mwaka 2010 timu hizo zimetoa sare mara 8 zikipata suluhu katika michezo miwili na sare ya bao 1-1 katika michezo mitano ya kutoa sare 3-3. Lakini katika mechi hizo 20 mabao 43 yaliyofungwa, huku Simba ikiongoza kwa kufunga mabao mengi zaidi ya Young Africans ikipachika mabao 22, wakati wapinzani wao wakipachika mabao 21. Rekodi za hivi karibuni zinayakataa matokeo haya, wakati Simba ikiongoza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na alama 68 pointi 10 na ikiwa ni pointi takribani 21 zaidi ya Young Africans yenye pointi 47, ikiwa kwenye nafasi ya tatu. Rekodi ya msimu huu zinaibeba zaidi Simba mchezo huu wa kesho. Katika mechi 26 ambazo Simba imecheza, imeshinda mechi 22, imetoa sare michezo miwili na kufungwa mara mbili, huku ikipachika mabao 55 na kufungwa mabao 14. Young Africans yenyewe imecheza michezo 24, imeshinda michezo 13 pekee, imetoa sare michezo 8 na kufungwa miwili. Katika mechi hizo imefungwa mabao 29 na imefunga mabao 29 na kufungwa mabao 18. Kwa hiyo unaona tofauti ya mabao hiyo ni tofauti, wana mabao kama 11 hivi ambayo ni ya kwao, yani ukitoa ile ya kufunga na kufungwa, manake wanasalia na mabao 11. Lakini mechi tano za mwisho mambo yalikuwa tofauti kidogo kwenye timu hizi mbili tofauti, na rekodi zinaonyesha kwamba mambo yalikuwa tofauti katika mechi tano ambazo hivi karibuni kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba imeshinda michezo yote mitano katika mabao 2-2 dhidi ya Azam, imechapa KMC mabao 2-0, imefunga Biashara United ya Mara mabao 3-1 na kutoa kipigo cha bao 1-0 kwa Lipuli kule Iringa. Young Africans imeshinda michezo miwili na kutoka sare mara tatu na ya bao 1-1 na Polisi Tanzania, imesuluhu na Coastal Union na Tanzania Prison na kushinda bao 2-0 dhidi ya Lance na matokeo kama hayo dhidi ya Mbao Football Club. Katika mechi tano za hivi karibuni za Young Africans, mabao matano kupitia kwa Tariq Saif, Ditram Nchimbi, lakini pia Patrick Sibomana na David Molinga anayeongoza kwa kupachika mabao ya Young Africans akiwa na mabao 8. Beki ya Young Africans imeruhusu bao moja katika mechi hizo tano ambao ilifungwa kipindi cha pili dakika 71, wakati washambuliaji wake wakifunga mabao matatu kipindi cha pili dakika 48, dakika 79, dakika 82, mawili kipindi cha kwanza dakika 28 na dakika ya 41. Simba katika mechi hizo tano imefunga mabao 10 huku mfungaji wake kinara Meddie Kagere mwenye mabao 15 akipachika matatu sawa na Luis Miquissone. Mengine amefungwa na Deogratias Kanda, Erasto Nyoni, Francis Kahata, John Raphael Bocco. Safu ya ushambuliaji ya mabingwa hao watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara na vinara wa ligi hiyo katika mechi hizo tano za hivi karibuni pia imekuwa moto zaidi kipindi cha pili, ambako katika mabao 10 waliofunga 6 yamefungwa kipindi cha pili dakika 72, dakika 71, dakika 72, 88, 69 na 61, na manne kipindi cha kwanza dakika ya 18, dakika ya 9 la Erasto Nyoni, dakika 23 na dakika 35, japo wamefungwa mabao matatu dakika ya 6, dakika ya 50 na dakika ya 72 ya mchezo. Nyota wa Simba na Yanga ambao wanaweza wakaingia na kutabiri ushindi kwenye hili ni pamoja na licha ya mechi ya Simba na Young Africans kutokutabirika, baadhi ya nyota wa zamani wa timu hizo kongwe nchini wamesema mshindi wa Jumapili ya kesho atapatikana kwa mambo matatu. Itategemea wachezaji walivyoamka siku hiyo, mbinu za makocha na timu itakavyofanya makosa kizembe, alisema nyota wa zamani wa Simba Malota Soma wakati alipoulizwa kuhusiana na pambano hili ambalo lina hisia ya karibu, linavuta karibu mashabiki wa pande zote, wa kongwe kwa vijana, kuweza kushuhudia kwa kiasi kikubwa kuhusiana na pambano hili, lakini pia kuona namna gani mambo yatakavyokwenda, ikiwa ni pamoja na kuweza kupata Yale matokeo ambayo ni sahihi, lakini pia ni wazi kwamba kesho atakuwepo Meddie Kagere MK14 the Terminator, ambao wengi walifikiri kama mwalimu kumwanzisha bench ama kukosekana kabisa kwenye mchezo dhidi ya KMC, huenda pia kwenye mchezo wa Young Africans akaanzia bench, lakini mwalimu Sven amethibitisha uwepo wake. Lakini kubwa zaidi jingine ni kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini mwenyekiti pia wa bodi ya wadhamini, namzungumzia Mo Dewji, Mohamed Dewji, naye atakuwepo katika mchezo huu na atakuwa akishuhudia pamoja na mgeni rasmi, namzungumzia rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Ahmed Ahmed, ambaye anatua nchini kuja kushuhudia pambano hilo, lakini pia akiwa na ziara siku 3 kuweza kukagua maendeleo ya soka hapa nchini kwetu Tanzania, kuona namna gani tumefikia wapi na tuko kwenye hatua gani hasa. Hili ni jambo la msingi la kulitazamia na kuweza kuona namna gani pia mambo yatakavyokuwa, lakini kubwa zaidi ndo hilo ambalo Haji Sunday Manara ameliweka bayana kuhusiana na uwepo wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, namzungumzia Mo Dewji. Kwa mara nyingine tena atashuhudia pambano hilo akiwa na rais wa shirikisho hilo la soka barani Afrika, namzungumzia Ahmed Ahmed ambaye atakuwa nchini tayari kuweza kulishuhudia pambano hilo la kihistoria la watani wa jadi, miamba wawili wa soka nchini Tanzania, ambayo ikiwa hili ni ama hii ni dabi ya kwanza barana katika Afrika Mashariki na Kati, lakini kwa barana Afrika ni dabi ya 5 kwa ubora. Wengi walikuwa wanahitaji kama ya 3, lakini hii ni ya 5 kwa ubora kwa dabi zote barana Afrika kwa ujumla, lakini ni dabi ya kwanza Afrika Mashariki na Kati. Hili ni jambo ambalo ni la kujivunia na kuona namna gani pia kulipa heshima hata rais wa shirikisho la CAF la soka la barani Afrika CAF kuja kushuhudia pambano hili, lakini pia kuja kuwa mgeni wa heshima katika pambano hili muhimu na la msingi sana. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami tena baadaye katika taarifa zingine, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani katika yale ambayo yatakuwa yamechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kinaga ubaga yako mengi, lakini kwa uchache tumefikia hapo, na kuna mengine ambayo nakuja nayo hapa kuhusiana na ratiba, mikakati, masuala ya ulinzi yamekaaje katika dimba la Taifa, lakini mambo yakoje pia kuelekea katika pambano hilo, nini ambacho kinafikia kwenye hatua nzuri, nini ambacho bado tutafahamu kwa kinaga ubaga. Lakini kesho pia pambano hili litakujia mubashara moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV na matangazo yote utayapata kupitia hapa, na baada ya hapo pia utapata matokeo, magoli na mengine mbalimbali ambayo yatakuwepo katika mchezo huo dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo hapa ndio sehemu muhimu na sahihi ya kupata taarifa zote hizo. Hakikisha una subscribe, mara baada ya hapo bonyeza alama kengele ili kupata notification pale ambapo tunaweka taarifa husika kwa muda mwafaka kuendana na kile ambacho unatamani kukisikia kutoka kwetu. Sisi tuko tayari kukupatia kadiri ambavyo tumezipata na tunaendelea kuzipata update zote kibao zinachukua nafasi Tanzania. Kesho na subscribe kama bado, lakini pia acha maoni yako.
Ndugu zangu, taarifa njema ni kwamba mwenyekiti na mwekezaji wetu, mwenyekiti wa bodi ya Simba Bwana Mohamed Dewji, kwa mara ya kwanza atakuwepo kesho uwanja wa Taifa kuungana na Watanzania na wana Simba kuishangilia timu yao, lakini kubwa anakuja kumuunga mkono rais wa CAF Bwana Ahmed Ahmed ambaye ameletwa na mamlaka ya soka ya Tanzania TFF kushuhudia moja ya dabi kubwa kabisa Afrika, ikiwa namba 1 katika Afrika Mashariki na ya Kati. Mohamed Dewji amenihakikishia kwamba atakuwepo kesho uwanjani, atakwenda kuungana na Watanzania, atakwenda kushangilia Simba, na amenihakikishia kwamba mambo yote ameshaweka vizuri. Wachezaji walichoahidiwa ni kufuru tukikitaja hivi sasa. Kwa hiyo wana Simba, mkae tayari, msio na wasiwasi. Mo atakuwepo kesho akiungana na Bwana Ahmed Ahmed kwenye dimba la uwanja wa Taifa saa 10:15 hivi au kumi kasorobo atakuwa washaingia pale Taifa. Tuungane wote sisi wana Simba, tufike mapema, tujaze uwanja. Last time tulifika 80%. I think this time tunavuka hiyo rekodi. Sisi ndio club kubwa Tanzania na kesho tutadhihirisha hilo. Mo Simba kesho Taifa tunaenda kushinda. No.